I did not know how it was going to come.
Na wakati nilikuwa napiga hicho,
But when I was playing the instrument, God gave me the eyes.
Mungu akanipa macho. Amen. Na Mungu akanikaburia mchumbe ya kanisa.
Amen. And God gave me what to announce to you guys.
Na nitaomba kwa shie wote, akili yetu, roho yetu, ufungule moyo wako, paske Mungu anapenda kusema kukanisa.
And I want all of us, our minds, our hearts, open your heart, because God wants to talk to the church.
Ni mchumbe anaelekea kanisa.
It's that announcement that is coming to you.
Paske Mungu aliweza kutuonesha jinsi hii wakati mkanisa unatembea.
Because God showed us how the church is going to work.
Amen.
Amen.
Tutashima tusome kwa sauti ya Mungu.
We will stand up so we can read the Bible.
Tuko mu Jean chapitre 9.
We in John chapter 7, 9.
Yes. Jean chapitre 9.
John chapter 9.
Tutasoma tu kwanza pa premier kufika pa ku 7.
We will read from verse 1 to 7.
To 7. Yes. Mtanisamea Swahili yetu ya Lubumbashi na kaka ya
My Swahili is differently, but please bear with me.
Jean chapitre 9, 1 à 7.
John chapter 9, verse 1 to 7.
Nasoma Injili ya Yohana Mtakatifu
We'll read the book of John,
Yes.
sura yake ya 9
verse 9, chapter 9,
mstari wake wa kwanza hadi wa 7.
verse 1 until 7.
Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akipita
The Bible says, and when he was passing,
alimuona mtu kipofu
he saw a blind person since born.
tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
His servants asking him, saying, Rabbi,
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake,
who is that sinned? Is this person or his parents?
hata azaliwe kipofu?
Even he was born blind.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali ni kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Jesus answered, this one did not sin, or neither his parents, but it's the work of God that is inside of him.
Imetupasa kufanya kazi zake
It's a must for us to do his work,
yeye aliyenipeleka.
who he has taken us,
Mahadumu
Mahadumu,
mahadamu ni mchana,
in the morning.
usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi.
And night comes when somebody cannot work.
Muda nilipo ulimwenguni,
The time where I am physically,
mimi ni nuru ya ulimwengu.
I am the shine.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini,
After he said that, he spit on the ground
akafanya tope kwa yale mate,
and he stepped on them
akampaka kipofu tope za macho,
and he took it and put it on a blind person and told them, go and wash
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa.
because of the person that was sent.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
And he went and washed and came back when he can see.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Mpigie tena Mungu mikono ya bia na kutoka. Kishina yetu magharibi ya leo. Kishina yetu magharibi ya leo. Tem.
That's our theme.
Yes, amen.
Amen.
Asema tem yetu magharibi ya leo
Our theme for today,
ni kusema ni Mungu ndiye anainua mtu.
God is the one that lifts you up.
Amen. Nitasema pole pole sana juu ya Swahili yetu ianze kuelewa mzuri.
I will go slow so you will understand me, and I'll be very short.
Na atakuwa mfupi sana. Donc wakati tunahubiri, kama unapusa message ya Mungu.
Because when you're preaching and you go a little faster, you will lose what you're going to.
Shitakuya mrefu sana, ni mjumbe ya Mungu maisha.
And I won't be long. It's just a small announcement to you.
Ambia tena ule kupembeni yako sasa ni Mungu ndiye anainua mtu.
Tell the person next to you that God is the lifter.
Amen.
Amen.
Haiko pesa inainua mtu.
It's not money.
Haiko overtime inainua mtu.
Overtime will not lift you up.
Mais ni Mungu peke yake anainua mtu.
But only God is the only that can lift you up.
Donc kalikili ya Mungu pa maisha ya mtu hawezi kuielewa.
If you got it in your life, you won't understand.
Na niko nasema na mjumbe ya Mungu juu ya kanisa.
And I'm talking with the announcement for the God.
Amen. Amen, amen. Mungu ndio anainua mtu.
God is the one that lifts a person.
Batu wanaweza kusema Batu banaweza kusema vya mingi, na Mungu ndio anafanya nini?
People can talk. People can talk a lot,
Anainua.
but God is the one who lifts you up.
Amen.
Amen.
Unaweza kuchambuliwa, haiwezi kumbadilisha Mungu.
You may be insulted. That will not change God.
Kabisa. Kazi yako baba.
Unaweza kutemewa mate, haiwezi kubadilisha kalikili ya Mungu.
You may be spitted on. That will not change the calculations of God.
Na kama Mungu anakuja kwa maisha yako, asidépendre na batu.
And if God comes in your life, don't depend on people.
Amen. Ndio maana kanisa inakombanishwa sana.
That's why the church is growing.
Ndio maana kanisa iko nakombanishiwa sana. Hii kanisa
That's why this church is being grown.
iko nakombanishiwa sana.
Oh, it's being fought.
Combat.
Ni kusema kanisa iko na vita ya nguvu sana.
That means the church has a lot of battles.
Hii kanisa na siku ya leo tutaelewa pourquoi inakombanishiwa.
This church. And today, we will understand why it is being fought.
Ndio message tuko nao magharibi ya leo.
That's the message we have for today.
Na Mungu aliweza kutupa kalikili ya giza juu ya kanisa.
And God will give us the calculation.
Na magharibi ya leo itafunguka.
But today it will all be opened.
Juu inaweza kuwa vita ingine kuna kuya.
There may be battles.
Inaweza kuwa vita ingine kuna kuya.
There may be battles on the way.
Hatuelewe kitu.
And we don't understand.
Tunasema sengine Mungu anatuacha.
And we said that God has left us.
Kumbe kalikili ya Mungu kupale.
But the calculation of God is on that battle.
Haina mambo yote kwa maisha yetu.
Everything in our lives,
Haina mambo yote inamaanisha sasa presence ya Mungu haina kwa pale.
it's not that the presence of God is not there.
Mais problème yote inaweza kuya, mwenyewe anaifanya ni Mungu peke yake.
All the problems that come, the person who do is God himself.
Mungu ndiye anacontrôle kitu kyote.
God is the one who controls everything.
Mais pourquoi?
But
Parce que Mungu ananiona quelque part.
because God is seeing something,
Amen. Sema tena amen ya bien.
say amen again.
Ni Mungu anainua.
God is the one that lifts up.
Hii ujumbe na sasa tunaifanyia vizuri.
This message, I know we're very aware of it.
Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa anapita.
The Bible says God was passing through.
Jesus.
Alikuwa kunapita lwake.
Jesus was passing through.
Last stone kabisa kwa napita.
Alikuwa kunapita.
He was just passing through.
Kabisa.
Kama uko presence ya Mungu.
If you're in the presence of God,
Mimi napendaka kuprofiter wakati yote.
I like for you to get every moment, because God,
Parce que Mungu asiwezi kukuvisiter tu mpaka pa prédication.
He won't visit you just by like that, but He will visit you even the time when you're clapping.
Na anaweza kukuvisiter tu hata wakati ya kupika mikono. Na kama niko mu presence ya Mungu, kama niko mu presence ya Mungu, bakisema pika mikono, napika, luka na luka.
If you're in presence of God, if you're in presence of God, they will say clap. You clap. Look. You jump.
Juu ya nini?
Why?
Sengine nawezi kwa wakati na nawezi kupita.
It's a time God will pass.
Na kama anapita, sitabakia vile vilikuya.
And when he passed, the Satan will stay like that.
Baba yangu mimi anaweza kunipita, ananiacha mu mateso.
My father, he can pass by and he will leave me in past, in suffering.
Bandugu yangu banaweza kunipita, maisha inabakia mpaka vile.
My relatives, they can pass me, but my life will stay the same.
Na huyu Bwana ye kama anapita, maisha
But God, if he passes, your life won't be the same.
haitabakia vile hivi. Kitu kama kitafanyika, akipite sitabakia vile.
If he passes by, you won't stay the same.
Mambo ya sasa inaanza.
That's when it starts.
Asema alikuwa kunapita.
He said, he was just passing by.
Kabisa.
Yes. Anapita.
He was passing by.
Ule mtu alikuwa pale
The person that was there, he didn't see God.
hakuwezi kumwona. Juu ya nini?
Why?
Parce alikuwa na shida.
Because he had a big problem.
Ashikukuwa naona.
He couldn't see.
Sengine kama alikuwa naona, Yesu alipasha kumkaribisha Yesu fashi yake.
Sometimes, if he could have seen, he could have welcomed God.
Kabisa. Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Swahili yangu iko vizuri?
Is my Swahili understandable?
Amen. Ule mtu alikuwa kipofu.
That person, he was blind.
Wakati Yesu yuko anapita,
When God was passing by, he couldn't see him because he was blind.
asikuwezi kumuona. Juu asikuwe naona. Me mambo inaanza. Mambo inaanza.
But when it started, when God was passing by, God is the one that saw him.
Wakati Yesu anapita, Yesu ndio anaona.
Amen. Kabisa.
Yesu anaweza kukuona hata kama bantu habakuone.
Jesus can see you even though other people don't see you.
Yesu anaweza kukuona hata kama wewe haumuone.
Jesus can see you even though you don't see him.
Na kuona kwa Mungu akudépendre na kuona kwako.
He can to sing of Jesus. It don't depend on your seeing.
Kuna dépendre na kuona kwake yeye mwenyewe.
It depends on his seeing.
Ndio maana mie papa nikikuwa mkanisa namtumikia Mungu, ataka siyamuona, najua yeye ataniona tu.
That's why me as myself, if I'm in church, I work for God. Even though I've never seen him, I know he will see me. Amen.
Hapana kuomba se Bwana unioneko.
Don't just pray that God see me, God see me.
Hapana, anaona wakati yake.
No. He can see at the right time.
Amen.
Amen.
Yeye anaona.
He sees.
Sasa wakati alikuwa anapita alitoka wapi?
So, when he was passing by, where did he come from?
Papa evangelist.
Evangelist.
Bakisema ulipita kwa mama fulani, c'est-à-dire ulikuwa unatoka sengine kwako,
If they say you went past by some woman, that means you came from your house.
sengine ulikuwa unatoka fashi ingine, kuku ulikuwa unatoka.
Or you came from somewhere else. You came from somewhere.
Na Yesu alitoka wapi?
But where did Jesus come from?
Kama unakuja kumkongo,
If you start reading, the Bible says Jesus was in the temple
Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa mutemple, banatafuta kumulapider,
and
banatafuta kumupika, kumuua.
they tried to kill him.
Amen. Banatafuta kumuua, mkufuchama, mkupita, akaona.
They tried to kill him in hidden. In passing by, he still.
Biko naeleweka?
Are you understanding me?
Mule alikuya abakumutake Yesu,
While he was gone, they didn't meet him together.
abakumutake.
They didn't want him.
Amen. Banatafuta kumuua, mkujificha, akapita fashi palikuwa
They tried to kill him. In hiding, he passed some ways.
c'est-à-dire fashi abakumupende, kulikuwa nje mutu moya alimutaka.
If it was the place they didn't want him, there was one person outside that wanted him.
Ni kusema kama tuko mu Marekani, batu abamutake Yesu, mi na nyumba yangu tunafanya nini?
It means when we're in America, people don't want God.
Tunamutaka.
But me and my house, we want him.
Ukipenda leo ukafanye overtime, shimu wakati yetu tutampa na mwenye Yesu.
If you want to do overtime, for us, our time will be to God.
Tunatumika na wakati yetu ya Yesu tuko nayo.
We overtime with God.
Amen. Bakikatale Yesu, shie tunamutaka.
If they deny God, for us, we want him.
Ndani ya kanisa mutemple abakutake Yesu, na nje kulikuwa mtu alimutaka, kulikuwa mtu alijua valeur yake.
In the temple, they did not want Jesus. But outside, there was one person that wanted him. The one person that knew his value.
Amen, amen. Kanisa tunapasha kuelewa valeur ya Yesu kwa maisha yetu.
The church, we need to understand the value of God in our lives.
Tunamkatala Yesu mumanamu na mingi,
We deny God in different ways.
tunamkatala Yesu mumatendo yetu,
We deny God in our actions.
tunamkatala Yesu mu system ya Amerika na bila kujua.
We deny God in the system of America. But without knowing, I am telling you, now that you're here,
Na nakwambia sema hivyo kwapa, ukitoka tu mtu wa Afrika anafika hapa anamwelewa Yesu, mabadiliko yanaanza.
if you just go in Africa, a person from Africa come here and sees God, the changing will start.
Ndio maana unaona watu wengine eko tu na deza na anapita na alishafanya 30 ans.
That's why you see many people, they just have 2 years, but they made 30 years.
Bakwi kanisa unaweza kuwa na 2 mois na kupitia neema ya Mungu, paske inaiku naelewa valeur ya Yesu, inakosa kanisa inapita na makanisa shafanya 10 ans.
But in the church, you could have 2 months, but by the grace of God, because you know the value of God, in the church, it's like you've been here for 10 years.
Mambo, problem aina tu kwanza zamani, me problem ni kuelewa Yesu.
The stuff, the problem is not just from back then, but problem is to understand him.
Ndio maana kanisa hii iko mvita.
That's why this church, we in battles.
Amen. Hii kanisa, ndugu yangu, iko mvita,
This church, my brothers and sisters, we in battles.
iko mvita.
We in battles.
Na ile vita Mungu konenda nayo, eko nenda nayo fashi moya tu, na fashi ni Mungu anapenda kuinua.
And this battle, God is going with it. God is going with it. One place. And that place is where God wants to lift.
Donc vita muko nayo ni vita Mungu anapenda kuinua hii kanisa.
All the stuff we're going. It's the battles that God wants to use to lift up.
Ndio maana munakombanishiwa.
That's why we've been fought.
Na mimi najua Na mimi najua Mungu atafunua vitu mingi.
And I know God will open a lot of stuff.
Amen. Yesu akapita.
Jesus was passing by.
Sasa wakati akaona badisciple
And when he saw his disciple,
na wao wakaona,
they saw as well.
bakaanza kumswali Yesu.
And they asked him,
If eko gisi eko, amen, gisi eko ni zambi alifanya,
the way he is, is this a sinner?
upie ni bazazi yake
Or is it his parents
balitenda zambi juu achikute hivi eko.
that sinned so that he can find himself?
Yesu akawaambia haiko zambi,
Jesus answered them, it's not the sins,
haiko bazazi yake, me hii njipeko projet ya Mungu hapa,
not his parents, but this is the work of God.
peko projet ya Mungu.
There is a project of God.
Fasi panakuwa projet ya Mungu panazarauliwaka sana.
When there's a project of God, people will disobey you.
Fasi panakuwa projet ya Mungu
When there's a project of God,
panapendeka papatikwe aya.
you will be ashamed.
Mungu kunasema hivi, unaona kanisa biko natafuta kuileta aya.
Jesus is saying, in that church, they just want to bring us shameness.
Amen. Biko natafuta kuileta aya juu ishifike kuu ya njia ya Mungu.
They just want to bring us shameness so that you don't go in the way of God.
Me abayaelewa sema ule kumbele ya hii kanisa haiko Papa Mandusi hapa, ambaye kuelewa asema wewe kumbele ni maevanja, me bataelewa uleko mbele ya huyu mtu ni Mungu pekee.
But they have not understood that the person in front of the church is not Papa Mandusi. They will not understand that the person in front is not Evangel, but they will understand that the person that is in the front is Jesus himself.
Sema kwa ameni ya bien.
Say a good amen.
Sema kwa ameni ya bien.
Say a good amen.
Bandugu, hivi vitu niko nasema ni Mungu peke yake anafungua.
Listen, what I'm saying is only God that opened it.
Amen.
Amen.
Juu sikujue gisi nilikuwa kwa mariage sikuprepare nilala longo mshindishi.
I was at the wedding. I didn't prepare anything. I just want to sleep.
Na nilikuwa nauliza Mungu napenda nini?
But I was asking God, what do you want?
Ndio Mungu akanipa hii ujumbe tu unakubiri magharibi ya leo.
And God gave me this message that I'm preaching right now.
Naweza kukuonyesha taka yeye nimesha kuweka hapa ni maverse tu mimi naandika.
And you can see my book, I only have verses.
Amen. Ni message ya Mungu.
This is a message from God.
Banaanza kusema vile.
They could talk.
Yesu asema hii ni projet ya Mungu.
Jesus said, this is the project of God.
Ni juu utukufu wa Mungu
This is for the grace of God that you're here.
uko hapa. Amen.
Amen.
Utukufu wa Mungu uko hapa.
The grace of God is here.
Ifashi peko utukufu ya Mungu.
This place is for the grace of God.
Mungu ako anamipeleka mubitu vya ajabu sana.
God is taking you into very different and great things.
Mungu anapeleka mu hatua ya nguvu sana.
God is taking you into another level.
Ndio kwa maana Mungu naishi vita.
Because when you're living in battles, the battles come in different levels.
Mavita iko ya hatua ya mingi. Amen. Na tapenda kusema kwa kanisa, kama kuko nyumba, ujifunze kuya intercessor wa pastor.
And I want to say to church, if you're home, learn how to pray for the pastor.
Amen. Uko namuombea sana.
Pray for him a lot.
Ukuye nafanya nini?
Pray for him.
Sema ku amen ya bien.
Say amen.
Parce que vita kunaanza pale
Because the problems start here, or the battle, and another one is coming.
iko na kuya ya munene tena sana. Mais najua Mungu alimwita
But I know God that we call, he will be in the front.
atakuwa mbele yake. Ne participe kumwombea utie nguvu.
Participate and give him the power.
Ni Mungu huyu mimi natumikia, huyu Mungu wa nyumba yangu mimi atafanya mambo ya ajabu.
Because God that I work for, the God of my house, he will do great things.
Atafanya mambo ya ajabu.
He will do great things.
Hapa pa Georgia, hii kanisa, Mungu atafanya mambo ya ajabu.
In Georgia, this church, God will do great stuff.
Hii Mungu atafanya mambo ya ajabu.
God will do a lot of stuff.
Na mshimame tena mu maombi kabisa, porque mukishe kupita.
And let's stand up in prayer. So that when you don't go there, when we pass, you will see the hand of God.
Mukishe kupita papa, utaona mkono wa Mungu. Mtu anaweza kuwa anaanza kukuchambula.
A person can insult you,
Ubia anakona mwelevation mwa hivi anasema ni dawa.
or they could see you and be like, you're doing medicine.
Mais kule ulikuwa unapita mu problem ashikukuye.
But when you were passing through trouble, they didn't know you.
Pale walikuwa beko na kupika makofi yako kuye.
When you are going through suffering, nobody knew you
Amen. Parce que mtachambuliwa sana.
because you'll be insulted a lot.
Ni juu ya utukufu wa Mungu.
But it's for the grace of God.
Mena Yesu akafanya nini?
Jesus, what he did.
Mimi sipende kufunua ile fumbo ilikuwa pale.
I don't want to open that part because I told you I only have a little time.
Parce que niliambia kuna wakati tu kidogo. Kisha Yesu kujibia madisciple,
When God finished answering his disciples,
akaangalia bulongo,
and he looked on the ground,
akakrashe, akatema mate.
and he spit,
Amen. Akatema mate,
and he spit,
akaanza kufanya matope.
and he started making mad.
Amen. Pourquoi?
Why?
Biblia inasema hivi, shie wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, akafika pa mtu,
The Bible says, us, when God was creating the world, and he reached to the point where he had to build a person, he met the mud,
akafanya bulongo, akaumba mtu.
and he created a person.
Yesu anakomprendre sema mu projet ya création,
Jesus understood and said, in the project of creation,
mu projet ya création, huyu mtu akupashe kuwa aveugle, parce que tuko image ya Mungu,
this person, he shouldn't be, because we are the creation of God,
Image.
tuko image.
or the image.
Amen. Tuko image ya Mungu.
We are the image of God.
Mkimwangalia Mungu iko na macho yote, mais ule mtu alizalikwa bila macho.
If you look at God, he has all eyes. But that person, he was born without eyes.
Kumbe hata nije ku création kule huyu mtu alitoka, kule mtu alitoka.
So God said, let me go to the creation. Because where that person came from. Because that's where that person came from.
Kuko situation ingine inaweza kuya inapenda kukuweka chini, kule ulitoka wako tu mtu wa chini, na kama Yesu anapita anakuona chini, atakutosha kwa mavumbi, akukalisha na akukabulia heshima.
In this situation, there's some situation that will come and they need to go down where you came from. Don't just be a person. But when God passes by and see you down, he will remove you from your and put you where you get honor and respect.
Ndio pale Yesu alikimbia mara makubudongo kule bulikala ule mtu.
That's why he went to the mud where that person came from.
Solution ni pale kuikala.
Your solution is where you're sitting.
Amen. Solution yako ni hapa, parce que makelele kuna kuya iko napenda kubigawanya mkanisa.
Your solution is here. Because there's so many noises and they want you to divide.
Nikwambia sema ni revelation kuna kuya, makelele kuna kuya iko napenda kugawanya ikanisa, yache washi kanisa, mais ile fashi wiko njo panakuwa projet ya Mungu.
I told you this is a revolution I'm giving you. There's so many noises. They want to divide. To divide. But where you are, it's where there's a project of God.
Wakati Yesu atapita atakunjama ni pale wiko, njo atafanya matope puta kuinue.
When your God is passing by, he will look for where you are. It's where he will get the mud and lift you up.
Yes. Hallelujah. Amen. Ndio vile. Nafya kukata. Nimesema ni message kikachike na kachika na mie.
I said this is a message.
Amen. Ikikachike na kachika.
If it cuts, it cuts.
Na kuja kukicha.
And I'll sit down.
Akabeba budongo, yes.
He took the mud
Akakrashe.
and he spit.
Biblia inasema hivi.
The Bible says that
Au commencement était quoi?
French.
In the beginning was the word.
in the beginning there was,
Mimi naona likibiri mu anglais, anglais kwa na onction Swahili ya kwetu.
I feel like when I preach in English, you don't feel the power.
Shibizo vile. Amen. Napenda paka ile Swahili ile yetu. Njoo mule tulianza ba ba ba, njoo paka ile sauti ile.
I always like that Swahili.
Amen. Tangu mwanzo Mungu Biblia inasema au commencement était la parole.
In the beginning there was a word,
Amen. Na ile neno ndio iliumba.
and that word built.
Neno ndio iliumba.
The word built.
Yesu anakomprendre sema imate itamaanisha neno.
And God understood and said, this spit, it means the word.
Acha niseme na bulongo.
Let me talk with the ground.
Wakati ana cracher ile mate yake,
When he spit, his spit,
ile mate, pourquoi
his spit.
Why?
Alikuwa shakuongea na badisciple deja.
He has already talked to his disciples.
There is difference between speak and talk.
Kuko difera ya kuongea na kuongea na kuzungumuza.
Yeah. Amen. There is difference between talk
Kuko difera ya kuongea
and speak.
na kuzungumuza.
The one who talk,
Mwanaongeaka
it doesn't make sense.
hauta understand, hautaelewa.
It doesn't make Amen. If people talk too much,
Batu wanaongeaka mingi
they cannot make you understand. But if someone speak,
habatakuelewesha, lakini Mungu
If he speak. If he speak.
akikuongea akisema,
shi tuko bazazi na watoto, ukikute watoto kunyumba beko na komba,
we are parents and children. If you find the children fighting,
hautaelewa kile kile nafia.
you won't understand what happened.
Beko naongea ulifanya,
They will just be yelling.
mais ukiwa stop
But if you stop them and ask, then you understand.
ni nini ndio utaelewa. Donc bile Yesu aliongea na madisciple
The way God talked to his disciples, they didn't understand.
hawakuwezi kuelewa. But ule mtu il fallait Yesu aspeak.
But that person, he had to make God to speak.
Inapasha Yesu aseme kwa ule mtu.
God had to speak to that person.
Donc people banaweza kusema sema,
Batu, people can talk,
habitabadilisha maisha yako.
but it won't change your life.
Mais Mungu wetu akiongee, amen.
But God, if he speak,
Kama anaongea, parce qu'il appelle à l'existence.
if he speak, that existence,
Sorry. Anaita vitu bila abionekanake,
he bring people that you can't see.
binaonekana.
He make the unseen to be seen.
Juu ya kuita vile vitu avionekane vionekane,
To make the stuff that are unseen to be seen, it's a must you speak.
inalomba kusema. Mais batu banasemaka, mais Mungu ndio anasema, anaparle.
But people, they just talk. But God, he speak. He speak.
Amen. God speak, but people talk.
Mungu anaongea kama watu wanasema.
Ndio maana kusema kwa watu
That's why when people banasema and kwa Mungu, there's a difference.
na kwa Mungu kuna chama. Vyote watasema njoo hii kanisa,
Whatever people are going to talk for this church,
Mungu atasema.
God will speak.
Amen. Vyote vitasemewa, vitasema sema hapa pa kanisa,
People will talk here and there, but leave God to explain.
mwache Mungu atexplique. Ujifunze kumwacha Mungu kusema.
Learn to let God speak.
Parce que ule mtu alikuwa aveugle, ashikwezi kusema.
Because that person, they was blind. They couldn't talk.
Tuko na watu ba mingi mu Bible, wote walimwita Yesu turehemu.
We have a lot of people in the Bible. They were just saying, God forgive us.
Na ule mtu akuseme kitu.
But that person, he didn't say anything.
Na Yesu ndio aliongea.
But God spoke.
Na wakati unajifunza kuwa kimya, ndio wakati Mungu anasema.
And when you learn to be calm, that's when God will speak.
Na kama unasema, unaiba fashi ya Mungu.
But if you talk, you're taking God's place.
Ndio kwa maana shie mtu akiongea tunaikala kimya.
That's why I ask, if a person talks, we just be quiet.
Tunapenda Mungu aongee kwa fashi yetu.
We want God to speak in our place.
Basi yeye Mungu akisema na vitu viko nafashika.
Because if he speaks, if there's a difference.
Watu wanaweza kusema vitu vifashike hapa.
People could talk, nothing will change.
Na Mungu ye vinafashika.
But God, there's a difference.
Parce anaita vile vitu vikuwa na existe.
Because he made the unseen to be seen.
Vinaonekana kwa maisha yetu.
And it's understandable in our life.
Donc kupile Mungu anasema njoo hii kanisa vitaonekana tu na bado watashuhudia miracle ya Mungu itafashika ifashi na watu watashuhudia ifashi inadépendre na Mungu.
And what God is saying for this church, it will be seen. And people will testify. Because God, the God's power, and people will testify. This place, it depends on God.
Kuko makanisa ilipotesha utukufu ya Mungu.
The churches, they lost the presence of God.
Mai kanisa iko ni projet ya Mungu.
But this church, this is a project of God.
Ni Mungu anapenda kurestore kanisa.
It's God. And he wants to restore the church.
Donc mambo ya kanisa ni mambo ya Mungu.
Everything in this church is for God.
Mshingililie. Robo shindege.
Don't get in the way.
Mshingililie.
Don't get in the way.
Hapana kuingia.
Don't get in.
Paske Mungu yuko.
Because God is there.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Shangilia kwa ajili ya
Anakuwa njo na maneno, lakini Mungu yeye anakuwa njo na neno.
People have a lot to say, but God just has a word.
Ona tofauti kati ya maneno na neno.
You know the difference between words and words.
Sasa wewe unakuwa unakimbilia nyuma ya maneno, ukose kukimbilia nyuma ya neno.
For you, you go behind words, but you don't go behind the word.
Mungu atusaidie sana, tangia leo tutafute kukimbilia nyuma ya neno.
From now, let's learn how to go behind the word.
Tuachane na maneno.
Let's leave words.
Maneno haitakufanya kitu.
Words won't take you anywhere.
Maneno haitabadilisha historia ya maisha yako, lakini neno ndio itabadilisha historia ya maisha yako.
Words won't change your history. But a word will change your history.
Wakati neno ilisemeka kwa huyu mtu kipofu, hakuitwa tena kipofu, akaitwa mwenye kuona.
When the word was spoken to a blind person, he wasn't called a blind person anymore. And he was called a seeing person.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tunasema nini juu ya mhubiri wetu wa mchana wa leo?
What do we say for our preacher? May God bless you and give him more anointing.
Pastor Emmanuel, Mungu akubariki.
Pastor Manuel, may God bless you.
Tunashukuru sana.
We are thankful.
Kanisa Jesus Comes Soon ninakupenda, ninasema karibu tena.
The Church of Jesus Coming Soon. We love you. And we say welcome back once more.
Na Mungu akubariki sana.
Amen. You be blessed.
Amena.
Amen.
Tunafika muda mzuri wa kusikiliza matangazo.
We reach a good moment to hear the announcements.
Na mbele ya kusikiliza matangazo,
Before announcements,
tusikilize kwanza matangazo, vingine vitaendelea baadaye.
let's hear first announcement. We will continue later.
Karibu mtangazaji.
Amen. Welcome, announcer.
Wakati uko nafika, tushangilie kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
While he's coming out, please clap.